Je, wewe ni mfanyabiashara, taasisi, kampuni au mtu binafsi na unahitaji kutoa taarifa au kutangaza biashara yako? Kaskazinimix ni online TV inayotoa habari za uhakika zinazowafikia watu wengi. Basi tumia fursa hiyo kutangaza biashara yako. Wasiliana nasi 0718243339. Instagram, Twitter, Facebook pamoja na YouTube tunatumia Kaskazinimix. Na kwambiaje, usisepee bab. Tangaza na Kaskazinimix.
Sawa sawa. Mchungaji, tungependa kufahamu kitu kingine kuhusu, tulisikia una kesi baina ya wewe na makampuni fulani. Je, hii issue ya hii kesi ilifikia wapi na tatizo lilikuwa nini mpaka ikatokea ile figisu?
Mimi kabla sijawa mtumishi kwenye uchungaji, mimi ni mkurugenzi wa Mwamba Arts na nimesajiliwa kisheria na BASATA.
Ndio.
Mmeelewa? Kwa hiyo group yetu ipo kisheria.
Ndio.
Mwaka 2012 nilifanikiwa kutengeneza sinema inaitwa Afande Mashimu. Nilimkodisha mtu mmoja, nilimwajiri Singo Mtambalike Lichilichi. Nilimwajiri mimi ili afanye kazi yangu kutumia vyombo vyake, na nilimpa pesa yake yote. Na wasanii wote ambao niliwaleta pale kwenye ile kazi yangu ya sinema zile, niliwalipa cash wote, wasanii 282. Nilimlipa kila msanii hela yake cash, mimi kawa nadai kazi. Na vizuri, niliandaa mandhari zote za kazi. Lakini jambo ambalo kwa kutokea sasa, sinema ilitengenezwa baadaye ikapotea. Umeelewa? Sasa wakapoteza wao. Kama walipoteza sio jukumu langu mimi kuwajibika. Lakini baadaye wakanishauri, bwana tuna hela tufanye kazi hii, toa hela zingine, nikawapa hela zingine nje ya mkataba wa kwanza. Vivyo wasema kwamba kwa vitu vimeharibika, kama tena hela zingine au 300. Sasa mwisho wa siku 10 kagundua wamenifanya kama nini? Kama tu jalala la kukota nini? Fedha. Umeelewa? Kwa hiyo baadaye nikafungua kesi mahakama ya Kinondoni kwa ikawa inasikilizwa na Mheshimiwa J.F. Mushi. Lakini baadaye nchi ikawa sio nzuri. Alikuja mtu mmoja anaitwa Mheshimiwa ni jaji mstaafu. Jaji mstaafu nani huyo wa vyama? Anaitwa Tendwa. Tendwa ndo alifuatwa na Richi sasa ili amsaidie. Mela nini? Kuharibu kesi mahakamani. Sasa ni jaji. Kweli siku ile mimi nilimuona Tendwa mahakamani. Mimi kwa sababu alivyokuja ndani nikamweka kwa mwisho mwa mahakama kule mwisho na chaji simu kwenye kisoketo hapo. Sasa basi subiri, mkishamaliza kutoa ushahidi nitaenda kumwona mheshimiwa. Mela nzuri. Kwa baadaye nikaongea na mheshimiwa. Mheshimiwa naye sikia zangu akatupilia mbali. Mela katupilia mbali bila sababu za msingi. Kwa sababu siku anasoma maamuzi anasema kwamba mkataba hauna stamp duty. Yaani ukiangalia ile hukumu yake ni ajabu ovyo ovyo sana yule mheshimiwa alivyoandika. Lakini baadaye nikagundua kuna kitu ambacho amefanya amekifanya. Kwa baadaye nikakata rufaa mahakama kuu. Mahakama kuu tumeendelea baadaye yule jaji wa kwanza nilimpenda sana sababu alikuwa kati kwa kati, mmoja mnene hivi. Ule jaji.
Unaweza kututajia jina lake?
Jaji simkumbuki. Yule jaji kwa kweli unajua pale mahakama kuu kuna majaji yani wako vizuri sana. Wana sifa za kutoa majaji. Yule mama haangalii jina la mtu, sifa ya mtu. Wote wanaweka na hivi. Yule jaji nilimpenda sana. Sasa baadaye akahamishwa. Kuhamishwa kesi yangu ikapewa kwa mtu mmoja anaitwa Mheshimiwa J Mgeta. Mgeta yeye. Hiyo kesi ndo kanayo. Sasa baadaye yani tu kesi ndo ameipokea, tukapangiwa, tukafuatia data, tukapangiwa hukumu. Umeelewa vizuri? Sababu shauri langu hajakaa nalo mwezi mzima yule jaji. Shauri langu yule jaji hajakaa nalo mwezi mzima. Siku tukawa tumefika pale alipangiwa kesi, akasema bwana sasa andika hoja zako, utamsave yule, alafu utamsave tarehe 29 kwa ya mwezi wa 10 mwaka huu.
Mwaka gani huu? Mwaka huu.
Mwezi wa 10 utawasave. Alafu na wao watakusave tarehe 12 mwezi wa kwanza, mwezi wa 11. Na majumlisho ya mwisho wewe utasave tarehe ngapi? Tarehe 19. Tarehe 19 nikasave. Niliposave tarehe 19, baadaye nikasikia sasa tarehe 21 kana sikia habari kwa mtaani mtaani. Umeelewa? Link Singo Mtambalike anatamba kwamba amefanyaje? Kesi yangu imetupiliwa mbali. Hukumu tarehe 26. Umeelewa vizuri? Lakini sasa hukumu tarehe imeanza kuzungumzwa tarehe ngapi? Tarehe 21. Singo Mtambalike anatamba kama amefanyaje? Ameshinda kesi. Kesi yangu imetupiliwa nje. Tarehe 22 nikatimba mahakamani kumtafuta mheshimiwa jaji. Jaji kiongozi wa mahakama, ili nimweleze mambo yote hayo.
Sasa nilipofika pale mahakamani nikaona watu watumishi wa mahakama, sasa mtafute karani wake, tafuta karani wake, sikuweza kumpata. Nikarudi tena, kaniambia wewe shoko ni nini? Kwa mimi issue yangu ni moja tu. Ninahitaji kumweleza mheshimiwa jaji kiongozi wa mahakama hii, mahakama kuu, mambo ambayo niliyoyasikia. Nina shauri hapa ambayo hukumu yake ni tarehe 26. Lakini sasa leo nasikia habari mtaani kwamba yule mtuhumiwa mdaiwa anashangilia kwamba ameshinda nini?
Kesi
Ameshinda kesi. Sasa kesi ameijuaje hiyo hukumu? Wakati tayari issue ni nini? Mahakama kesi ni tarehe 20 ngapi?
tarehe 21, 26.
26 ndio hukumu. Na ukiangalia bahati nzuri kesi yote ikifika kwenye nini? Ikifika kwenye hukumu, mafaili yote kama ni hakimu anakaa yeye mwenyewe. Kama ni jaji anafungia ni mafaili, hata kani ampatii. Umeelewa vizuri?
Sawa sawa.
Kwa sababu gani? Kulinda uaminifu wa mahakama. Unajua mahakama ni chombo kitakatifu. Ila baadhi ya watumishi wa mahakama wanaenda kinyume nini na utaratibu huo, wanaharibu hizo issue. Sasa nimefika mahakama nilipouliza, kwani kesi ni kuhusu nini? Kesi yangu na mimi ya mambo ya sanaa. Mimi na mtu mwigizaji mmoja Single Mtambalike. Sasa pale wale watu wa mahakama kama watatu pale. Sema yule aliyekuja jana alikuwa ni Mheshimiwa Tendwa, msajili wa vyama. Unamkumbuka eh? Unamkumbuka? Kumbe ni wewe. Oh, basi sasa bana. Basi baadaye kutoka kumuona jaji. Basi hapo nikapata picha. Mahakama ya wilaya Kinondoni, Tendwa alienda kuongea na hakimu.
Alienda kuongea na hakimu.
Na hakimu. Umeelewa vizuri? Na mahakama kuu Tendwa ambaye amefanyaje kuongea na jaji. Kumbe na tarehe 21 ndio kuonana na jaji. Sasa tarehe 22 nenda mahakamani.
Sawa sawa.
Umeelewa vizuri? Sasa hapa ndo nikagundua kitu.
Nimekuelewa.
Umeelewa vizuri?
Kwa hiyo Mheshimiwa Tendwa hapa alikuwa anazunguka kwenye upande mwingine.
Yaani Tendwa anachokifanya yeye sasa hivi baada ya kustaafu kwake, anachokifanya mahakamani amekuwa dalali.
Amekuwa dalali.
Ni mtu ambaye anayetumiwa kuharibu kesi za watu.
Watanzania mnasikia hapo mchungaji anatueleza mambo mawili matatu juu ya Mheshimiwa Tendwa.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo muda mwingine sioni sababu ya kulaumu mahakama. Muda mwingine hawa watu unajua nini? Unajua badichi chukua kitu kimoja cha msingi kwamba huyu Tendwa ni Mustafa nini? Jaji mstaafu. Nasikia namfahamu kwa kuwa ni Mheshimiwa Tendwa. Umeelewa vizuri? Namjua kabisa. Na mtu hata anamheshimu, heshima nayo. Sasa unajua akienda mahakama hata ya mwanzo hata mahakama ya wilaya kuongea na hakimu wote lazima amkubalie. Umeelewa vizuri?
Nakuelewa.
Lazima amkubalie. Akienda hata mahakama kuu kuzungumza kumsaidia majaji amsaidia mtu wake, lazima afanyaje?
Wamsikilize.
Sababu kitu cha ajabu kwamba akamwambia kwamba Single Mtambalike, baadaye tulikaa hata JB pia alinipigia simu, yote nikaelewa hayo. Baadaye sasa kwa nini msiongea sasa tu mkayamaliza baadaye, kwa sababu hamna issue inayoendelea. Umeelewa vizuri?
Sawa.
Sema kama ni hivi haina shida, mimi nakubali kula hasara. Movie yangu imetumia milioni 22 mwaka 2012.
Sawa sawa.
Wamecheza watu 282 ile sinema. Tanzania hakuna.
Sawa sawa.
Umeelewa vizuri?
Na tungependa kufahamu hiyo movie ilikuwa inaitwaje labda?
Afande Mashimo.
Afande Mashimo.
Yeah.
Sawa sawa.
Umeelewa vizuri? Sasa tumehangaika we na ile sinema we. Sasa Tanzania hakuna. Nitafute movie ambayo wamecheza wasanii 282.
Hakuna. Hakuna.
Wasanii wanakaa loji asubuhi, wanakula mchana, wanakula jioni, wanakula usiku. Chochote wanakula. Wakiumwa wanatibiwa. No mambo yangu kipindi kile. Sijatokea sasa mwanangu, ni mambo ya kusikitisha sana. Kitendo ambacho alichokifanya nani? Huyu mheshimiwa. Kwa hiyo mimi sio kwamba najua kabisa, naamini hilo. So, kitendo cha mahakamani kuniambia kwamba alionekana anatendwa mahakamani. Basi. Na ndio maana kumbe mtaani anatangaza ameshinda kabla wakati, sio maamuzi. Sasa mimi sikuwa nikaenda kulalamika, nikazuia kumwona mheshimiwa jaji kiongozi wa mahakama kuu. Nilizuiliwa. Naambia subiri tarehe 26 ukija hapa siku ya hukumu yako utanyosha mkono kwa jaji. Utazungumza utayo. Sababu hata sasa ukienda hauwezi. Kwa lazima jaji umpe nini? Umpe taarifa.
Hao waliokuwa wanakueleza hivyo vitu ni watumishi wa mahakama ndio walikuwa wanakuambia hivyo.
Watumishi wa mahakama. Watumishi wa mahakama. Yeah. Watumishi wa mahakama na nawafahamu, ni sura na wajua sura zao. Mimi amenisimulia chote hicho. Sababu mimi nchonuku ninyokutwa yule aliyekuja na mheshimiwa Tendwa. Mela sema kumbe.
Sawa.
Kwa hiyo ni bahati nzuri hata pale mahakamani kuna kamera system pale.
Kuna kamera.
Wakaangalia kwenye kamera zao mle, wataona tu matukio yote mnayo. Bahati nzuri kwenye kamera ukifuta kitu kwenye kinaonekana kama kilifutwa hiki. Sababu kamera ikinukuu kitu inakuwa na tarehe zake pale.
Umeelewa? Kwa hiyo huwezi kuruka tarehe 21, tarehe 22, tarehe 24, tarehe 25, tarehe kwa siku 90. Huwezi kuziruka zote. Lazima uone hii namba fulani, hii namba fulani, kama ndio hii kuna 1 2 3. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi jambo la msingi, mimi napenda tu kwamba hebu watu ambao ni wastaafu, kama ulikuwa ni jaji, ulikuwa ni hakimu, ulikuwa ni wakili, usitumie ustaafu wako sasa ili kuziharibu nini? Kupoteza haki za watu. Sababu mimi mara mwisho nikamwambia hivi nili Singo Mtambalike, mimi nashukuru katika yote hayo. Umeweka wakili sawa, mimi sina wakili. Mara kwanza na wakili mahakama ya wilaya. Sasa sina wakili, sina fedha mimi kuweka wakili. Umeelewa vizuri? Sasa naomba tu blaza, nipe tu hata pesa kidogo. Hata milioni 2. Umeelewa vizuri?
Nimekuelewa.
Hata milioni ngapi? Basi tu wa familia yangu nao fanyaje? Waambulie tu na samea zingine zote.
Hapo ulikuwa umemwambia Singo Mtambalike muweze kumalizana.
Mtambalike. Nimwambia tu hivyo kibinadamu tu. Akasema hamna. Mimi wewe umeshinda kesi hii. Siku Tendwa anakuja mahakama ya wilaya, niko tuko pamoja pale. Siku kesi mara kwanza ilipotajwa Tendwa alikuja. Melazu baadaye akapeleka akaondoka. Siku tunatoa ushahidi Tendwa alikuja. Na Tendwa ilipotoka kule kweli baadaye baba ni aliingia kwa mheshimiwa hakimu. Alafu yule hakimu ni mfawizi mahakama Kinondoni. Kwa baadaye mheshimiwa hakimu akatoa asoma hukumu yake akasema mambo yafuatayo. Kwa hiyo kitu cha msingi kilichotendeka pale ni hicho. Kwa hiyo mimi nataka nimuombe Tendwa. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Umeelewa vizuri?
Nakuelewa.
Mimi ni mtumishi wa Mungu. Mimi kauli yangu ni kauli ya Mungu. Nikizungumza nimeshazungumza. Kwanza afanye toba ule mzee.
Afanye?
Afanye toba. Sababu naamini kuna watu wengine kawafanyia mambo kama hayo. Umeelewa vizuri? Afanye toba. Sababu baadaye swala nimwambia Mungu, Baba tunaona toka kule. Na ukiangalia hata maamuzi ya hukumu yale, mimi mara nisomea hukumu kwamba siku ile mtu asomea hukumu pale, mimi naliki napata nasomea kwamba hii kesi natuliwa mbali kwa sababu gani? Moja tu. Mkataba wangu na stop nini? Stamp duty. Kama sio kusomea hukumu tena stamp duty imeshaondoka. Umeelewa vitu ambavyo vipo. Umeelewa kwa binafsi mimi tu niombe. Niwaombe wastaafu wote wa serikali. Yoyote ule. Sio Tendwa tu, yoyote mnaostaafu. Mko waswa fulani yote ule. Mnapostaafu kaeni nyumbani, kama ni mashamba limeni mashamba. Msiwe bize kupoteza nini? Kufuatilia watu kwamba mtu yuko polisi unakimbilia kule, mimi kama sababu labda msaada wa polisi nikamkingia kifua. Taratibu za mahakama zifuatwe, za polisi zifuatwe, lazima utii mamlaka.
Mchungaji, Watanzania walipenda kufahamu kitu. Kama Mheshimiwa Tendwa alikuwa ni mstaafu wa serikali na leo hii amerudi mahakamani akiwa amesimama kama mtetezi wa mheshimiwa mwingine X, siwezi kumtaja. Wewe kwa upande wako labda unalizungumziaje hili swala? Aliingia kama nani katika hii kesi?
Tendwa hajaingia mahakamani kama mtetezi, kama yani ni mtu kumsaidia Singo, huyu Singo Mtambalike kwamba anafahamia nawe mahakimu ili issue yangu ifanyaje mimi nipigwe chini.
Sasa kisheria inaruhusu hivyo?
Sasa si uadilifu tu. Usipokuwa mwadilifu tunaenda kukutana na mtumishi wa serikali ambaye sio mwadilifu sana kubaliana.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba mheshimiwa hakuwa na uadilifu kwenye kazi yake?
Hakuna uadilifu unaofanyika. Hamna uadilifu. Nitasema waje TAKUKURU nioje nitasema. Waje TAKUKURU hapa nioje nitasema.
Sawa sawa. Sawa.
Mela waje TAKUKURU hapa mimi nitasema. Mela nitawaeleza jinsi ilivyo. Achilia mbali maono ambayo Mungu akanionyesha. Sababu baada ya maono yako kuyaona mimi nimezibisha mambo mengi tu. Mela mimi ni mtumishi wa Mungu. Mela ninajua kila kitu. Usinifananishe na mtumishi mwingine wa Mungu. Mimi nimetoa kivyangu. Umeelewa vizuri? Mungu amenitoa kivyangu. Umeelewa? Na mna mwingine hapa ndio hapa Mungu naamini kwamba ananipitisha. Umeelewa vizuri? Ili kufanyaje? Ili kujua nini?
Kujua mengi zaidi.
Kujua mengi yanayoendelea. Umeelewa vizuri? Unajua sasa, hebu sikiliza. Sasa hivi serikali hii awamu ya 5
Ya Bwana John Pombe Magufuli
Magufuli. Unajua Biblia inaniambia kwamba rais ni mtumishi wa nani?
wa Mungu.
Mtumishi wa Mungu. Umeelewa? Hakuna mwingine. Mtumishi wa kwanza wa Mungu ni rais wa nchi. Ndio nafasi wachungaji wa nani nani, umeelewa? Lakini mtumishi wa kwanza wa Mungu nani? Ni rais. Umepata vizuri? Kwa hiyo jambo la msingi ambalo mimi nalozungumza ni waombe wastaafu wote, iwe ni mwanajeshi, iwe ni polisi, askari yoyote yule, iwe ni mkurugenzi, ni mkuu wa wilaya, ni mkuu wa mkoa, tusitumie yule ustaafu kwenda kuvuruga haki za watu. Sababu tu unamudu hakimu fulani, unamudu jaji fulani. Tuziachie mahakama zitekeleze.
Pameshapotoshwa tayari hapa.
Kweli.
Pameshapotoshwa. Mimi nimezuiliwa kumuona jaji. Baadaye nikaenda pale mahakamani hizo hata 26 nikakaa kama hivi. Si kama hivi nasimama hivi. Yule dada yule wa mahakama yule karani wa mheshimiwa huyu jaji yule. Akaja hapa. Mimi nimefika saa 2 akabana 5 pale. Kwa nimesimama hapa, yule dada akaja. Melazo nani? Kaanza kuita majina. Sasa jamaa sasa naanza kuita majina. Ana diary. Kama dada mimi faili yangu kesi yangu si ni leo. Nani? Mwamba yeye ni leo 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 leo. Dada amesika mawe kama mimi hapa. Asimama hapa, mimi niko hapa. Kaita kesi ya kwanza, kesi ya pili, kesi ya tatu, kesi ya nne, kesi ya tano, kesi ya sita, kesi ya saba, mwisho kazi kaisha. Sikusikia kesi yangu kuitwa.
Hiyo ilikuwa ni Mahakama Kuu ya Tanzania.
Mahakama Kuu ya Tanzania.
Kesi yako haikusomwa siku.
Yaani mimi sikuitwa kabisa. Sasa baadaye nikamuuliza, dada, mbona sasikia jina langu nilikuwa muda wote hapa? Ah, maana tumeshasoma ndio ya kwanza. Sema hapana, ya kwanza nimesikia ule soma hapa, na ya pili na ya tano. Yangu umesoma saa ngapi? Ah, basi labda nimekuwa nasinzia. Yaani unasoma hapa, mimi niko hapa nimesinziaje? Baadaye sasa nikamwambia sinaoni muone jaji. Nasema ya shauri. Ah, jaji ametoka. Nikamsubiri jaji akatoka, akarudi. Baadaye jaji alipokuja pale akasema naomba niingie kwa jaji. Dada anacheka tu. Anacheka tu ngamia. Nimesimama hapa saa 9 kwenda kwenye saa 10. Baadaye ndio nikaingia kwa jaji. Kama mimi mastori nimuone jaji. Na mimi nijue hukumu iliyosoma ni ipi. Umeelewa vizuri? Sababu nimekuja malalamiko, taarifa mnazo. Umeelewa? Hapa mje nini kwa nini mjaniita? Kumbe baadaye kilichokuja kukigundua wale watu wenyewe walipoingia pale mahakamani walipitisha kwa moja moja kaingia kwa mheshimiwa jaji. Kwa hiyo zimesomwa wakiwa ndani wapi? Chumba cha jaji.
Ukiwa wewe haupo.
Mimi si nilikuwa nimekaa hapa sasa, bahati nzuri pale mahakamani nilikuwa nimekaa namna hii. Kama kaa namna hii. Hapa zimeonekana kule.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Kule kule. Sasa mimi watu sasa wamepita namna hii.
Ndio.
Sasa kupita na sijui kinachoendelea sasa mnasema labda nini? Labda nao kwa nasikiza jina hajaitwa ameondoka. Kuondoka niona anaondoka. Hapa niko hapa, pale kuna wazi mkubwa mtu anapita unamuona.
Unamuona.
Kwenda kwa jaji.
Sawa sawa.
Ah, sasa nikasema labda nini? Labda nao bado sio hawajasikia wanasubiri. Hey, kaka mahakama pa saa 9. Ndio nikamuuliza mweshi dada wiki.
Huyo karani wa mahakama.
Baadaye nikaenda kwa jaji, jaji anasema, nini shida yako? Changu ni tena mkali jaji. Mimi ni mdai wa kesi namba 242. Na hii ni Mwamba Group ndio mkurugenzi wa hiyo ni nini? Wewe uko wapi? Mimi niko hapa toka zamani. Ah, wewe. Mimi sasikia kuitwa kesi yangu. Haiwezekani bwana. Mimi hapana mheshimiwa jaji, mimi sasikia kuitwa kesi yangu, nimekuja hapa na malalamiko. Na tarehe 21 mimi nimekuja hapa. Mela basi hizo taarifa na tarehe 22. Sasa nataka kujua kesi kama imesomwa, sio chochote kile. Wewe hujasikia? Unamwona hujasikia? Nimesikia wapi? Niambie ukweli mheshimiwa jaji. Muulize karani wako ameita. Ah, jaji anamtaka karani. Kwamba mbona ametoka maspika, anambia sikiliza mheshimiwa jaji. Sio hapa karani muulize ameita maspika gani? Huyu hapa muulize. Hatuwezi pia jaji muulize huyu hapa karani wako ameita kwa spika gani?
Sawa sawa.
Jaji akujibu, dada akuja, dada anacheka, hakujibu chochote kile. Baada ya hilo kuisha kauli, jaji akasema je, wewe nenda tu kwanza bwana. Ijumaa uje uchukue nakala hukumu. Kichwa mimi mtakijua. Tapi kama sheria ataenda kusomea huko. Sema hapana. Sababu ni nini? Mimi leo nimekuja kwa malalamiko kwa ajili ya swala hili kabla ya kesi, lakini na mna taarifa na nimekuja hapa na nilizuia kumwona jaji kiongozi siku hiyo. Shida yangu ni nini? Basi akasema basi hana shida. Watu subiri tu maamuzi yao, sababu wamesema wameshaamua. Umeelewa?
Kwa hiyo mpaka sasa hivi unasubiria hukumu ya mwisho.
Hukumu wameshasema kama jaji sasa wameshaamua kesi.
Wameshaamua wao bila wewe kusikilizwa.
Kama wameshaamua kesi, hukumu imeshasomwa. Na kama hukumu singesoma singesema haya. Kaniambia jaji hukumu imeshasomwa. Kwa hiyo Ijumaa fuata hukumu. Basi au mambo mengine utajua huko na nani na wakili wako kuandikia. Nimeomba hapa mheshimiwa jaji. Sasa anasema kama tumekosa tusamee. Sema hapana.
Ndio.
Bado kuna mahakama ya rufaa haijaisha.
Ndio.
Kutoka mahakama ya rufaa na penyewe ni tofauti, hata mahakama ya Afrika nitaenda.
Ndio. Sawa.